Kwa hiyo tukisafiri tunasafiri na MBet. Kwa hiyo msije mkaona waandishi tuko zetu airport pale Terminal 3 mkaanza kuhoji tena mbona Visit na sio MBet. MBet anasalia kuwa mdhamini mkuu hata kwenye haya mashindano isipokuwa siku ya mechi tu. Asanteni sana. Sasa kwenye photo session anaweza akabaki mmoja ili tupate picha ya mauzo. Tuanze na Mr. Mtatiro. Utashika picha yako, jezi yako moja hapo, au tufanye watatu watatu. Mr. Mtatiro, mwenyekiti, na Mr. Mgoi. Kila mtu atapiga picha na jezi mpya. Kaeni katikati hapo, dunia waone jezi ya maana hii. Picha hii maridadi.
Hiyo inathibitisha ni mpya.
Asante CEO Allen pamoja na Fatma, kila mmoja ashike yake, kila mmoja ashike yake, ziko nyingi. Asante sana Emirates, Africalis, nanyi karibuni kwa ajili ya picha. Tunaweza tukakaa. Emirates, njoo Linda, siku yako hii bwana. Karibu. Wakati wadhamini wetu wakipiga picha hapo, wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, nanyi mjiandae hapo ili tumalize shughuli yetu hii. Isa, Dr. Muba, Dada Asha, nanyi karibuni, mtie baraka kwenye jezi ya Champions League. Kuna watu wamesahau mashindano yao bwana. Maridadi. Mwina Seif Kaduguda, nawe njoo bwana, baraka zako muhimu sana. Mpe nyekundu hiyo.
Simba!
Nguvu moja.
Simba! Mnyama huyo bwana. Anaenda kutafuna watu wengine.
Asante sana Mwina Seif Kaduguda. Sina shaka sasa tunaelekea mwishoni mwa shughuli yetu, na kwa mantiki hiyo sasa kuna wadau ni mwasahau hapo. Sele, naona nataka picha. Ah, sawa. Umejibu vizuri. Basi sasa hebu tukaangalie video yetu fupi kuhusiana na jezi zetu hizi ambazo hii leo tumezizindua, na baada ya hapo tatoa tangazo la mwisho, shughuli yetu iwe imeishia hapa.
Yes, hizo ndio jezi ambazo zinakwenda kuwakilisha nchi ya Tanzania, na wanaotangaza jezi hizo tumetumia wachezaji wenyewe ambao wanakwenda kuzivaa na kuipigania Simba. Sisi hatutumii mamodo kwa sababu hili sio shindano la urembo. Tukiwa tunaelekea ukingoni sasa, nimkaribishe Alhaj Adam Ngoi, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, mwenyekiti wa bodi, ngoja nisome. Mwenyekiti wa bodi ya wadhamini, Board of Trustees kutoka Simba Sports Club, aje atoe neno la shukrani kwa wale wote ambao wamekuja hii leo hapa, na baada hapo rasmi shughuli yetu itakuwa imefikia ukomo. Karibu sana. Soma hiyo.
Ndugu mgeni rasmi wa hadhara yetu hii ya leo kutoka Wizara ya Utalii, ndugu mwenyekiti wa klabu ya Simba Alhaji Murtaza Mangungu, ndugu mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ndugu yangu Imani Kajura, wajumbe wa bodi, ndugu yangu mwakilishi wa mwekezaji wa Simba Fatma Dewji, ndugu waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Kazi yangu niliyopewa hapa leo ni kazi ndogo tu ya kuwashukuru waalikwa wote waliopata nafasi ya kushirikiana nasi katika usiku huu wa leo wakati wa uzinduzi wa jezi ambayo tutakayotumia katika mashindano yetu ya ligi ya mabingwa ya Afrika katika makundi. Lakini kabla ya kuwashukuru, ningeliomba kwanza niwashukuru wenzetu wa Bodi ya Utalii na Wizara ya Utalii kwa kukubali ombi letu la kutumia neno la Visit Tanzania ambalo litakuwa linaitangaza nchi yetu kimataifa. Sisi wote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, wakati anaingia madarakani katika awamu ya sita, alianzisha kampeni kubwa ya kuongeza na kuimarisha utalii Tanzania. Na yeye mwenyewe kwa ukubwa wake aliamua kuwa mfano na akashiriki kwenye filamu maarufu ya Royal Tours. Baada ya yeye kufanya hivyo, ndio aliyowafanya viongozi wa Simba kwa ukubwa wa Simba, ambao si jambo linalojificha katika nchi hii. Historia ya Simba ni kubwa na ndiyo klabu pekee katika nchi hii ambayo imeweza kuitangaza Tanzania ndani ya nchi na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo viongozi tulionelea kwamba hakuna sehemu nyingine ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika kutangaza utalii Tofauti na kuiweka siri, Simba inatazamwa na mataifa mengi wakati wa mashindano haya yanayotarajia kuanza wiki ijayo. Kwa hiyo na sisi tunatoa mchango wetu mkubwa kwa Mheshimiwa Rais kumuunga mkono katika kuutangaza utalii nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini vile vile nitakuwa mwizi wa fadhila kama nisipomshukuru mwekezaji wa Simba, ndugu yetu Mohamed Gulam Dewji. Klabu ya Simba imekuwa kubwa mno. Miaka minne mitano baada ya kuingia kwenye transformation ya uwekezaji, ndipo klabu hii imefikia hatua hii ambayo tunayoiona. Inazungumzwa kona zote sasa za dunia kama kuna klabu kubwa Tanzania inayoitwa Simba Sports Club. Ningeliomba kidogo tumpongeze kwa makofi. Kwa hiyo sisi viongozi wa Simba, wazee wa Simba na wadhamini, lazima tupate nafasi ya kumshukuru hadharani kwa kazi kubwa ambayo ameifanya na kuifikisha Simba ilipofikia. Lakini vile vile ziko taasisi mbalimbali